Naomba msaidie mwana ndugu yangu huyu mgonjwa miaka 4, achukubakisha pa kwenda, lakini Dar es Salaam ndo alimsaidia. Sasa chumpungukiwa na pesa, takachojisaidie kama 400,000 hivyo tupate kwenda naye, maanake saa nyingine kauka damu wazidiwa hapa. Tusaidieni jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabaada, niko katika eneo la Kisauni na niko hapa kwa minajili ya kuitikia kilio cha madada zetu hawa. Madada zetu hawa wameniita kwa minajili ya kuja kumtangazia ndugu yetu huyu ambaye munayemuona juu ya kitanda. Yeye ni mgonjwa na maradhi yake ni maradhi ya kensa ya damu na mifupa, ni maradhi mazito, na ameambiwa ili aweze kutibika au kutibiwa maradhi kama hayo, basi ni lazima kupatikane shilingi 400,000. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, mjitokeze kwa wingi, kwa hali na mali, ili tuweze kumsaidia ndugu yetu kama huyu na aweze kuangalia familia yake. Ndugu zangu watazamaji, mara kwa mara huwa nawaambia kwamba mukimuona ndugu yetu amefikia katika hali kama hii ya kujitokeza katika screen na kuomba, basi mjue kwamba huwa ni juhudi kubwa imepitika kupitia familia mpaka mwisho, kwa vile kwa matibabu ni ghali katika nchi yetu hii ya Kenya, basi mwisho ikiwa maradhi kama yale ni thakili, basi hushindwa kuendelea na kumtibu ndugu yao mpaka waje kwenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Na ndipo maana mtaona dada yetu huyu amejaribu kuugua katika ndani ya hospitali ya Coast General na mwisho ameishia hapa nyumbani, na ukiangalia pale utaona kuna oxygen. Mara nyingine anazidiwa mpaka aweze kusaidiwa kupitia kifaa kama hiki ambacho kwamba ni cha oxygen. Kwa hivyo ni hali ngumu ambayo kwamba wameweza kupambana nayo, lakini hivi sasa wameshindwa kuweza kupata pesa kama hiyo ambayo kwamba wameambiwa ni 400,000. Kwa hivyo tuwaomba kwa haraka haraka tumchangishie ili aweze kusafirishwa na aweze kupata matibabu na kesho arudi nyumbani kwake hapa aweze kuishi na watoto wake na aweze kuwaendea mbio watoto wake ambao alhamdulillah tunaona una watoto takriban wanne, sio? Na alhamdulillah tutamuona kuwa ana watoto takriban watatu. Kwa hivyo kama vile tunavyojisikitikia nafsi zetu na pia tuwasikitikie mandugu zetu, ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, kile unachokipendelea nafsi yako ndio umpendelee ndugu yako. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.